Habari zenu watu wa Mungu, habari zenu mabibi na mabwana. Nashukuru tena kupata nafasi hii ya kuzungumza nanyi kama mzazi mwenzenu, kama ni mwalimu, kama pia ni mshauri wa familia na watu mbalimbali katika changamoto wanazopitia katika maisha na katika kufanya maamuzi yanayofaa katika maisha. Katika kipengele hiki ninaomba nizungumzie kuhusu jinsi ya vitu muhimu vya kuzingatia wakati tunawakuza vijana wetu, watoto wetu wa kiume. Ninaanzia kuanzia akiwa mdogo. Ni vizuri ukianza mapema, lakini kama mtoto wako ameshakuwa, kijana wako ameshakuwa, hujachelewa, jitahidi. Ila kama wanavyosema kwenye methali, samaki mkunje angali mbichi. Nitaanza na eneo la kiroho. Yaani nikisema kwamba hivi, unajua vijana wetu, hasa vijana wetu weusi hawa, hasa kwenye nchi za ughaibuni, inatakiwa wazazi kuchukua nafasi muhimu sana, nafasi ya strategic, kuwajenga, kuwaelimisha vijana wetu tokea wakiwa wadogo. MFUNDISHE kijana wako kwamba yeye kama mwanaume Mungu amemuumba unique, amemuumba anastahili na anaheshimiwa na anathaminiwa sana na Mungu. Kwa sababu unakuta hizi nchi tunazoishi vijana wetu weusi wanasakamwa sana kutokana na wenzao ambao wana asili tofauti, ambao wamelelewa tofauti, hawajatulia vizuri. Hawajawa na maadili ya heshima yaliyotulia. Kwa hiyo mtu akimuona ana assume kwamba yeye ni mkali, ni mjeuri, ana assume labda kijana wako anaelekea kuvuta bangi, anaelekea kuwa mwenye hasira na ukali. Kwa wafundishe vijana wako kwamba Mungu hakukosea kuwaumba weusi, wana thamani. Waambie katika maisha tuna wajibu sisi wenyewe kuendeleza maisha yetu mbele. Tusipoteze muda sana kulaumu wazungu, kulaumu weupe, kulaumu serikali, kulaumu wazazi. Mwambie we kama mwanaume una kifua cha kutosha, una mabega ya kutosha kubeba kwanza wajibu wako wewe mwenyewe wa maisha yako, kwamba wewe uko responsible ya maendeleo yako mwenyewe. Kufanikiwa kwako na kushindwa kwako ni juu yako wewe mwenyewe. Inawezekana kijana wako amepitia mazingira magumu, inawezekana alipitia changamoto, inawezekana alipitia mateso, lakini mwambie tafadhali, jitahidi hicho kitu, samehe makosa, shika mema, naamini Mungu ana mpango mwema na wewe. Ina maana gani? Mjenge sana kiroho kijana wako. MFUNDISHE yeye ni askari katika jeshi la Mungu. Mpe silaha. Ina maana we mzazi huwezi kuwa kama mnafiki kidogo kwamba unamfundisha kuwa imara kiroho, lakini hajakuona ukiomba, ukifunga, hajakuona unasoma neno, Hajakuona unafata ile imani yako ya dini uliyoishikilia kwa bidii. MFUNDISHE kwa mfano, mfundishe kwa matendo na mfundishe kwa kuwajibika. Kijana wako akianzia miaka 7 na kuendelea, kila wiki lazima afunge. Afunge kutiisha mwili, kwa sababu vijana wa kiume akianza kufikia umri wa kubalehe, mwili utaanza kuwa unamsumbua zile homoni. Mfundishe kufunga. Jumamosi, siku ambayo sio ya kazi, wanafunga. Au Jumapili, siku ya ibada, anafunga. Na mfanye enjoy kufunga, kwa maana mnafunga, mnasali pamoja, mnafunga pamoja. Jioni unawapikia vitu vizuri. Unajua kuna tradition ambazo zinaleta memories na zinaleta hisia nzuri. Kwa hiyo yule mtu kile kitu anakuwa anakipenda, anakiweka katika maisha yake. Jamani, tulikuwa tunakuwa Tulikuwa tuna tradition ya kufanya hivi. Ndio maana watu wengi Krismasi, jinsi wanavyosherekea, Thanksgiving wanavyosherekea, inaleta memory nzuri, wanaendelea hata wakiwa watu wazima. Kwa kijana wako muimarishe kiroho. Hapa ni kitu kina na very deep. Kwa hiyo tafuta wahubiri ambao wana mafundisho haya. Sisi tutaendelea katika hii channel yetu ya kushauri familia, mambo ya ushauri wa familia na mambo ya kisaikolojia na mambo ya mbinu za maisha. Tutaendelea kutoa mafundisho mbalimbali, lakini ajue kusoma neno, ajue kufunga. Kijana wako usikubali kwenye nyumba yako mkawa hamna ibada jioni ya kusali na kuomba. Usikubali. Ziko ratiba. Mimi ninamjua kuna mama anatunza watoto, yuko yeye mwenyewe, lakini anamwogopa Mungu na kazi yake ni ya usiku. Lakini anachukuaga break yake saa 2 usiku, anakuwepo kwenye simu, anasali na wanaye, anasikiliza wanaye, anasema leo zamu yako wewe kutoa neno, chagua mstari kwenye Biblia, fundisha watoto wake. Kwanza anayejua kusema mdogo hata miaka 4 5, anawafundisha mapema. Unaona, yeye ni yuko peke yake. Kwa hiyo hakuna mzazi mwenye excuse ya kutokufundisha watoto wake, wa kike na wa kiume. Mwanao ndiye atakayekuwa mwanaume kwenye nyumba yake wakati ukifika. Yeye ndo atakayekuwa kuhani wa kupeleka familia yake mbele za Mungu. Mfundishe leo hajue mapema toka mdogo. Mwambie hata kama mwenzako anaweza kawa mdogo, mimi wa vijana wangu wakati wako wadogo, mimi sitakuwa na haja ya kuoa bwana, mimi sitaoa, nitakuwa tunaishi peke yangu tu kisela na furahia maisha. Mwambie hata ukiishi peke yako, mfundishe mambo ya kiroho. Kuna somo linaitwa madhabahu, alielewe vizuri. Kuna kitabu chake nimeandika kiko Amazon, Madhabahu. Mfundishe kijana wako alielewe, kwa sababu yeye ndio kuhani. Kuhani wa familia, kuhani wa mji atakaokuwa anaishi, kuhani wa pale kazini, nafasi atakaokuwa amechukua. Kuna masomo mengi sana. Mfundishe kutii neno, mfundishe hofu ya Mungu, mfundishe values. Values nini? Maadili ya kimungu. Unaweza kudhania asikii. Mfundishe kujiheshimu. Mfundishe jinsi ya kuvaa kwa heshima. Umwambie madhara ya kuvaa ovyo ovyo, suruali zimening'inia chini ya kiuno. Mwambie maana yake, mwambie asili yake, mwambie anavyoonekana. Mfundishe maana ya kutoboa kisikio na kutokutoboa. Waambie asili ya kutoboa kisikio ilianza wakati watumwa wanawekewa alama enzi za utumwa. Mfundishe, usimuogope hata kama asikusikie. Muulize, mfundishe kuhusu Biblia inasema nini kuhusu kujichora matatu. Mfundishe mapema aelewe maana yake. Mungu alisema nini kuhusu hilo. Mfundishe Mungu alisema nini kuhusu wanaofuata jinsia, yani wanaume wanaofuata wanaume, wanawake wanaofuata wanawake kwenye mambo ya ngono. Mfundishe Biblia imesema nini. Mfundishe kuhusu kisa cha Sodoma na Gomora. Mfundishe. Mfundishe kijana wako mambo haya. Yaani ina maana wewe nafasi na mwanao, iwe ni muda wa kuongea naye, utumie sana. Ina maana nini? Mwanao kijana wako ana changamoto nyingi sana siku hizi za mwisho. Teknolojia iko kwenye simu, iko kwenye tablet, iko kwenye kompyuta. Kwanza kuna kama unahitaji somo linalohusu madhara ya hizi cell phone, social media, kuna balance yake. Kijana wako akishakamatwa na social media na internet, hasa kwenye mambo ya ngono, una kazi kubwa sana ya kumfungua, ashauriwe, atoke, afunguke, kwa sababu ni mtego mbaya na ni mbovu, kwa sababu kina madhara ya kiroho, kiakili, kisaikolojia, kielimu, kiakili na katika maisha ya katika ngono. Watoto wa kiume siku hizi wamekamatia hizi computer game sana, hizi PlayStation. Na kuelezea kuwa mkali, sisitiza mtoto wako asome vitabu, asome vitu vya shule. PlayStation iwe ni privilege, tena ya muda mfupi. Usikalishe watoto wako kwenye television.
Kuna kudumaza kwa akili kunasababishwa kumkalisha mtoto kwenye television muda mrefu. Kama unahitaji masomo kuhusu swala hili, tuachie kwenye, tuma message kwenye group. Ukiacha kwenye comment itachukua muda sisi kuona. Tuma kwenye link ya WhatsApp iko hapo chini. Fundishe kijana wako mapema. Anza kuchunguza temperament ya kijana wako, yani tabia yake ya asili. Kazi gani itamfaa baadaye kutokana na tabia. Unajua kila mtu ana tabia ya asili, na one of the things, mojawapo ya mambo yanayoelekea tabia yetu ya asili ni aina ya kazi inayomfaa kutokana na tabia ya mwanao. Kijana wako mfundishe maadili ya kwenu, mfundishe historia ya kwenu kama familia, kwa maana kijana wako wanaume si ndio wanabeba jina la familia. Muandikie mahali, mtengenezee family tree, ajue. Mfundishe awe proud na heritage yake alikotoka, familia, ukoo aliotoka, kabila aliotoka. Kama kwenu kulikuwa kuna machifu, kwenu kulikuwa kuna mashujaa, kwenu kulikuwa kuna watu mbalimbali, mfundishe. Kwa sababu akiwa ughaibuni ni rahisi kupotoka na kupotea na kuonekana kwamba aione aibu kwamba yeye kwao ni Afrika. Mi vijana wangu nilishaambiaga toka wadogo, bibi yao aliwaachiaga vipande vya ardhi na kuambia ulikuwa hawatoshi. Wanawaambia rafiki zao, mimi ni land owner Afrika bwana. Kwa hiyo iliwasaidia sana kuwapa perspective, kuwapa confidence, kuwapa msingi wa kusimamia, wasijione kwamba huku wanavyoyumbishwa yumbishwa kwenye nchi za watu wanajua bwana sisi tuna kwetu. Haijalishi mambo ya siasa yanasema nini, kwao ni kwao. Kijana wako una mengi ya kumfundisha. Najaribu kuongea mengi kwa muda mdogo uliopo, lakini kama kuna topic specific unataka masomo yake, tutaweza kukuunganisha nayo. Tunataka kukuza jumuiya yetu, tunataka tukuze familia zetu, tunataka tukuze kizazi kinachokuja, wawe imara na wenye hekima, ndio watakao tutunza hawa. Kitu kingine cha kufundisha kijana wako ajiheshimu mwenyewe, mfundishe maadili ya kuenenda kutreat wasichana, awatreat kwa heshima, wanawake kwa heshima, asifate mkumbo wa kuongea kwa mabinti, kuwatendea hovyo, kuwatreat hovyo, kuwaona wao ni kazi yao ni moja tu, kufurahisha hamu ya mwanaume. Hapana. Mfundishe kujikinga katika mambo ya kila mtoto wa kiume siku hizi dunia nzima ana hatari ya kubakwa na wanaume wenzie, ana hatari ya kubakwa na wasichana. Fundishe, sio kwamba awe muoga muoga, bali awe jasiri, awe imara. Na ndio thamani ya kufunga kila wiki, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinatiishwa, kuna ulinzi unapatikana unapomfundisha kijana wako kusimama, kutumia neno la Mungu na kutamka na kuomba. Inaweka akili za watoto wetu sawa sawa. Kusoma neno la Mungu, kuchanganua neno la Mungu, kukariri mafungu ya Biblia inasaidia watoto wetu kusimama sawa sawa. Kijana wako mfundishe ili aweze kusimama imara kama mwanaume katika siku hizi za mwisho. Fundisha kijana wako kumudu muda, kuheshimu muda, kupangilia muda, kuwa na nidhamu na muda, kutokuwa distracted. Kumbuka social media na simu na internet zinafanya attention span za kwetu sisi wote, hata watu wazima, zinakuwa fupi. Hatuwezi kuvumilia, kusikiliza, kutulia, kufocus, zinakuwa ni fupi. Fundisha kijana wako madhara ya kuwa kwenye mtandao muda mrefu. Mwambie anaathiri akili. Kama ni kijana ni bado mdogo, ina maana zima, chomoa na kuelezea. Kuna wakati mimi ilibidi nilikuwa nikienda kazini usiku. Kuna wakati nilipitia kipindi kifupi nilikuwa naishi na vijana wangu peke yangu wakiwa wadogo. Naenda kazini usiku, ninachomoa waya. Waya ule wa modem nachomoa. Nachomoa, unaenda kwenye buti ya gari, naenda nao kazini. Mpaka baadaye walipokuja kukua tukaelewana, wakaelewa umuhimu ni nini. Simu hizi. Simu kununua Kwa ajili ya simu watoto wadogo bado. Tusiwahi sana kuwapa simu. Na wakipewa simu kuna parental controls. Jua jinsi ya kutumia. Kama unahitaji kuelewa, utaeleweshwa. Tunarudi kwa kijana wako tunazungumzia. Msaidie kijana wako aokoe muda, atumie muda vizuri, atumie kalenda, ajue kuprioritize vipaumbele. Watoto wa kiume wanakuwa na challenge kwenye eneo hili, waanze kuwafundisha mapema. Mfundishe kubudget, mfundishe kutunza pesa, mfundishe umuhimu wa kuinvest, mfundishe umuhimu wa kuweka akiba, mfundishe kutoa fungu la 10, faida zake na baraka zake. Sio kwamba tu tunafaidisha tu wachungaji na makanisa, kuna umuhimu wake. Mwambie anaanza kutengeneza generation, kizazi kijazo, anatengeneza baraka. Kuna mafundisho mbalimbali anaweza kapata kwa ajili ya kumsaidia kuinvest. Mchunguze. Ukianza kufanya kazi ukapokea shilingi 1000, utaifanyia nini kwanza? Msikilize. Watoto wengi wa kiume ughaibuni atakwambia naenda kununua gemu mpya, naenda kununua viatu, sina raba mpya, vitu kama hivyo. Mfundishe kwamba huo sio hekima. Mfundishe wenzetu watoto weupe wanakuaga baadaye maisha yanakuwa yamekaa vizuri kwa sababu wanafundishwa kuwekeza mapema. Mtoto wa kiume mfundishe kuhusu kula kwa afya. Anaitakiwa mtoto wa kiume mapema awe na regimen ya kufanya mazoezi. Kwa sababu nini? Anavokuwa hormones zile zisimtawale, tamaa za mwili zisimtawale. Mfundishe kanuni za kula kwa afya na mfundishe kwa practical terms. Ina maana nyumbani kwako, tafadhali, kama una tabia unanunua soda zimejaa, kuna Pop Tarts ndani ya nyumba, kuna vitu artificial vya kula, anza kuvipunguza taratibu. Badala yake weka juice fresh. Badala yake wafundishe kula matunda, jaza matunda badala ya cookies. Mimi na rafiki yangu mmoja namkumbuka, aliamua yeye alikuwa na hekima mapema. Alikuwa na binti yake mdogo sana. Toka mdogo yule mtoto pipi alikuwa hajui pipi kazi yake ni. Ni pipi au pizza. Kuna vitu alikuwa hajui, pipi pipi hizi sijui vitu alikuwa hajui. Yaani mkienda kwenye sherehe yule mtoto anaviangalia tu, hajavizoea. Unajua sisi tuna train taste buds za watoto wetu kuanzia wadogo. Kwa hiyo tafadhali funguka kwenye hilo eneo. Najua tuko busy tunafanya kazi sana na nini, basi jifunze jinsi ya kupika na watoto wako. Na ukipika usibague. Ukifundisha kupika jikoni, wavulana lazima wawepo. Na siku nyingine kama una watoto wa kike na wa kiume, wanasema leo ni zamu ya wavulana kupika. Haya, ingieni jikoni Jumamosi hii. Leo ni wasichana kupika, ingieni jikoni. Wasichana wakipika jikoni, ina maana wavulana kwenye usafi na kufua na nje. Mtoto wa kiume lazima ajue kukata majani nje. Mfundishe kutumia lawn mower mapema. Ni wajibu wake. Mwanzoni atavuruga, atalipua, mwambie ukivuruga ukilipua, PlayStation hamna leo. Kuwa mkali. Ukivuruga ukilipua, hiki upate. Anza kuwa train mapema. Nidhamu. Kwa hiyo watoto wetu pia, la mwisho kama nilivyozungumza kule kwa wasichana, elewa kutokana na tabia asili ya mwanao, ujuzi wake uko wapi, interest yake iko wapi. Tumezoea kuwasukuma watoto wetu waende kwenye kompyuta, waende kwenye engineering, waende kwenye sheria, waende kwenye udaktari. Kama sio interest yake, inabidi basi kama unataka aende huko, anza kumshawishi, anza kumpeleka kwenye tours maeneo hayo, anza kumpeleka kwenye seminar, kwenye kempu za mambo hayo, ili a develop interest. Kwa sababu akishafika kuwa mkubwa na miaka 16, 15, 18, ataacha kama hukumjengea interest. Na pia tukubali wale watoto ambao hawakuitwa kusoma sana, kuwa na degree mbili mbili. Wengine hawakuitwa kuwa hivyo. Kwa hiyo msapoti pale alipo, msapoti kwamba thamani yake bado ni nzuri. Utaona kijana ukimkuza kwa maadili haya ataepuka changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi sana. Na mfundishe kijana wako madhara ya kuingia kwenye mitandao mibovu na michafu ya ngono, mambo ya dark things haya, mambo ya kipepopepo, new age na nini, mwambie madhara yake hata ya baadaye. Kwa hiyo kwa kifupi nimegusia tu topiki hizi kutusaidia katika malezi ya vijana wetu, hasa kwa sisi ambao tuko ughaibuni. Kama kuna topic yote ambayo unaona unahitaji ushauri zaidi au unahitaji mafunzo zaidi, kijana wako aunganishwe kwenye mitandao yetu ya kufundisha, tujulishe. Karibu, tafadhali share ujumbe huu na wengine. Ni mimi naitwa Mama Sims. Mungu akubariki na tunaendelea kuiombea familia yako.